Maafisa wa polisi hawakusita kutumia vitoa machozi kuwafurusha wana CORD ambao walikuwa wanatishia kuvunja lango kuu kuingia katika afisi za Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, lakini haikutosha kukata kauli yao, wakiwa sasa wanapanga maandamano mengine hapo kesho.
Na kila Mkenya ana haki kesho kufika katika afisi za IEBC kuonyesha kwamba sisi kama Wakenya hatuko tayari kuendelea na IEBC, tukijua ya kwamba yale matatizo ambayo tumepata kutokana na kura ya 2013 na hata zile kura za
Ndio leo mimi niko na rungu yangu hii, nitaenda nayo Jumatatu, wakinikaribia nitakuwa hatari zaidi.
Licha ya kukashifiwa kwa kuchagua kutumia nguvu kuwafurusha makamishna wa IEBC, CORD inasisitiza kuwa ndio namna ya pekee walionayo, kwani tume hiyo si huru na jaribio lingine lolote la kuwatoa mamlakani litasambaratishwa na wanajubilee ambao wanadai kuwa wamepanga njama nao ya kuiba uchaguzi ujao.
Wakati IEBC ilichaguliwa walikuwa commissioners 9. Wakati tumepeleka makaratasi yetu ya Okoa Kenya huko, commissioners wakaongezeka wakakuwa 11. Mheshimiwa Duale na Sakaja wakakuwa commissioners pia.
Firimbi, firimbi! Firimbi, firimbi!
CORD vilevile inadai kuwa usajili wa wapiga kura unaoendelea umeegemea maeneo yanayounga mkono Jubilee sawia na utoaji wa vitambulisho, lakini huku wakijiandaa kwa maandamano hapo kesho, wameonywa dhidi ya kutumia nguvu kutekeleza matakwa yao.
For the avoidance of doubt, the commissioners are not resigning.
Unlawful riot at the IEBC tomorrow will be met with the full force of the law. And I want also to very candidly tell these three principals that we have plenty of tear gas and we want to train very much on them if they misbehave.
Prime Minister anapigwa tear gas, Vice President anapigwa tear gas, Senator Weta anapigwa tear gas. Ingawaji watu wa media walinichekesha, mimi nilikuwa mstari wa mbele, wakasema nilikuwa najificha ndani ya kondoro.
Wiki iliyopita mabalozi wa nchi ya Ulaya wakiongozwa na Marekani waliwaonya viongozi wa CORD dhidi ya kutumia nguvu kuwaondoa mamlakani makamishna wa IEBC na kuwataka viongozi hao wa upinzani kufuata njia za kikatiba. Esther Kahombe Makori, Nipashe Wikendi.